Yaani vile utavyokuwa una treat nywele za mteja wako ndivyo utapata wateja wengi. Masaluni yapo mengi, lakini watu hawana ujuzi kabisa. Yaani watu wanakata nywele za watu, mtu anachana nywele, yani mpaka ahakikishe na ameinuka na wewe, anapitisha mchanuo ni anavuta, anavuta, yani kama anakata vile majani, nywele zimejifunga, hata kusema nichambue taratibu niondoe lile fundo, hapana, yani anapitisha chana, anavuta, yani anang'oa. Umeona manywele, nywele ndio maana tunasema hatuna nywele, ni kwa sababu pia masalonisti hawajui. Jiongeze thamani wewe mtu wa saluni, eh? Jipe thamani yako, elimika, nenda jifunze kwa wengine ambao labda wameshakuwa wameendelea, kama watu wa Nigeria. Ingia kwenye nini, watu wengi wa Nigeria wanajua sana kuhusu kutunza nywele, ndio maana wengi wao wana manywele marefu. Jifunze kama sisi tunavyojifunza kuendelea kuzitunza nywele zetu. Kwa hata watu wengine wa saluni wanakatisha tamaa. Unakuta mtu ana nywele zake, ukifika pale nywele inavyosemewa maneno, "Wewe mna manywele jamani, una manywele yalipokaa. Eh, jamani, sijui nini." Mtu mpaka anakata tamaa. Naona jamani, baba, tabu zote kuwa na minywele hii, labda minywele yenyewe mibaya inanitesa, nywele hazichaniki. Watu wa saluni, nunueni product nzuri kwa ajili ya kuwachambua watu wenu, wateja wenu nywele zao. Yaani mtu anakuja ni anaoshwa, anasuguliwa tu, achambuliwe. Mchambue vizuri mteja wako, ongea naye vizuri. Jiongeze thamani mtu wa saluni jamani. Hadi lini mtaisha kuwa pale na wateja wawili watatu, mtu anakuja nywele zinakatwa. Yaani ile msemo kabisa eti huyu fulani ukienda kwake, yaani mkono wake mbaya kweli, haukuzi nywele. Sio mkono wake ni mbaya, nywele inaota kama kawaida, ila tatizo ni anazikata wakati anakutreat. Watu wengi wanasemaga hivyo, wetu kibao. Hata mimi nikiwa bado sijapata elimu yoyote kuhusu nywele, nilikuwa najua hilo kwamba watu huwa wanakata, wana mikono ambao haikuzi nywele, jambo ambalo si la kweli. Hamna mkono unaokuza nywele au usiokuza nywele, ni vile unavyoitreat. Unakuta mtu wa saluni anaharibu nywele sana za watu. Jamani, naongea na nyie watu wa saluni jamani, jiongezeeni thamani, jifunze kwa wenzio, jifunze kwa watu ambao tayari wameshaendelea huku, wametoka huku. Jua ni jinsi gani nitachambua nywele za mteja wangu. Nafikiri saluni za hapa wengi kuchambua tu nywele nafikiri ni shilingi 10,000. Ni shilingi 10,000 kuchambua nywele ya mteja wako vizuri, iwe ya dawa isiyo ya dawa, kufanya ile hot oil treatment. Yaani ni pesa zote hizo nakuambia. Kwa nini usijifunze alafu ukamtreat mteja wako vizuri alafu ukajiongezea thamani na ukapata kipato kizuri? Kwa sababu mteja wako ukimfanyia hivyo vyote, hata kama ni baili vipi, lakini jinsi wanawake tunavyopenda vitu vizuri, mtu akiona nywele yangu inakuwa kila siku atakuwa hapo ni sehemu yake ya kusema, yani ningeenda pale nywele zangu zinakuwa. Kwa jamani, tujiongezee thamani. Mimi naongea na nyie.